Transaction.
Kenya's fisheries sector showed resilience in 2024, with a total fish production climbing to over 168,000 tons, valued at nearly 40 billion shillings, according to the Kenya Fisheries Service data. Yet in coastal Kilifi County, fish traders and fishers say weak value chains and infrastructure keep them locked into low-price local sales. Our business reporter Levis Musumba explores the opportunities and the barriers in this high-potential blue economy hub.
Kilifi County lies along one of the Kenya's most promising blue economy corridors. Ali Amani, a fish trader with nearly 4 decades of experience in Kilifi, has witnessed the fisheries sector grow and decline over the years. Yet, one constant remains unchanged: the persistent lack of fish value chain diversification.
Changamoto ni saa nyingine soko. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Saa nyingine samaki anakuwa mwingi sana, kwa hivyo hili soko la Kilifi haliwezi kuchukua wale samaki ambao wanapatikana kama kwa hivi sasa. Alafu changamoto nyingine pia hatuna storage facility za kuhifadhi wakati samaki wanashikwa kwa wingi.
Kenya's fish production rose in 2024 to 168,000 tons, valued at 39.6 billion shillings, up by 4.4%. Marine catches jumped 21.7% to 48,000 tons, worth 15.2 billion shillings, according to the Kenya Fisheries Service.
Tumepata 99,600 tons ambazo zimevuliwa kwa miaka 4 tu, lakini hakuna value yoyote ambayo katika hawa samaki, shiko hili limeshikwa la samaki wingi hawa, mvuvi bado hajapata chochote. Samaki wameuzwa local na hakuna chochote chenye tumepata. Unaona, shiko unaonekana kabisa tumeshika samaki wengi, lakini samaki hawa wameuzwa duni kwa hiyo miaka 4 yote mpaka kufikia sasa.
In Kilifi, most fish continues to be sold raw in local markets at low prices, owing to the absence of value chain development.
Leo kweli nimefikisha miaka 54. Je, kesho nifikisha miaka 60? Biashara moto nitaiweza? Kwa nini nisipate njia za kunifanya mimi nikafanya hawa samaki kama process yoyote, nikapeleka wale samaki bila kutegemea ule moto? Edha mfano pengine tunafundishwa mambo na fillet, mambo na kuweka samaki kwa mikebe, mambo na kusambaza samaki ambao kiwa bado wanastahili, tufanye nini tupate ile elimu ambayo tunastahili.
Global demand for processed seafood like frozen IQF fillets, smoked fish, and dried octopus is surging, commanding premium prices in Europe, the Middle East, and the diaspora markets.
Samaki wa fillet ako na hadhi kushinda huyu mzima. Kwa hivyo mzima sisi tunauza 250, lakini ukimtoa sasa, ukimtoa fillet, ukimpaki, ukimweka kwa supermarket unapata 2000. Kwa hivyo sisi nasi tunataka masoko haya.
And when we do value addition, we are going to be targeting local supermarkets. We're going to be targeting local hotels and big hotels. We are also going to be targeting export markets such as EU, because we are going to check on the safety of the fish that we'll be packaging.
As Kenya's blue economy continues to gain momentum, strategic investment in fish value chain infrastructure could turn Kilifi from a region of untapped potential into a thriving hub for processed seafood exports and job creation. Levis Musumba, KTN.
All right, that story by Levis Musumba brings us to the end of the business news this afternoon. My name is Kelvin Nyakundi. I'm now handing it back over to Ndu Oko to bring us the latest in the world of sports.